Inakuwaje hapo? Uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Media na tumekwambia leo tuko ndani ya Didashebbs Catering launch hapa ndani ya Sachets, na kuna baadhi ya watu ambao wamekuja wengi sana, lakini pia unajua hafla haiendi bila MC. Leo tuko na MC hapa, tupige story tuone inakuwaje. Habari ya leo?
Niko poa sana.
Unajisikiaje?
Mimi niko salama, nafurahi kuwa hapa Malindi leo kwa sababu ya kumsupport dada yetu Dida. Yeah.
Labda kwa wale ambao hawakufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Tatu Amani na mimi ni mshereheshaji wa shughuli za aina yoyote. Kwa hivyo ukiwa na shughuli yako, be it corporate event, be it wedding, yoyote ile niko na nasherehesha. Ndio maana leo niko hapa.
Okay.
Yeah.
Leo tunafurahi sana, hafla ni nzuri sana na tunafurahi unavyoiendesha. Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha kuwa mmoja ambao amealikwa pia kusherehesha siku ya leo?
Okay, kwanza nataka kusema asante kwa Dida kwa kuweza kunichagua. I know there are so many good MCs out there ambao wanafanya kazi nzuri, lakini akaamua kunichagua. Nataka kusema asante. Kitu cha pili, nimekuja kwa sababu nimekuja kumsupport mwanamke mwenzangu. Mimi nilisapotiwa, ndio maana niko hapa. Kwa hivyo na mimi nikasema lazima nifike niweze kumpongeza, kwa sababu kuna wanawake wengi wanajaribu, wanapambana na vikwazo vingi, hawafaulu, lakini kuna wale ambao wanapambana wanafaulu. Kwa hivyo nikasema miongoni mwa wale wanawake ambao wanataka kumsupport Dida, I want to be one of them. Na leo ndio maana niko hapa. Kwa hivyo siko kikazi tu, lakini nimekuja kusupport mwanamke mwenzangu aweze kufaulu. Yeah.
Hongera sana. Na leo Dida ana launch nini, bado ni kijana na anapambana. Unahisi vipi ukiona labda msichana wa kike ambaye anakuja kulaunch kitu kama hiki, kwa sababu amelaunch kitu ambacho ni cha kistaarabu sana? Unahisi vipi?
Nahisi furaha kwa sababu katika siku za nyuma wanawake tumeonekana ni watu ambao tumelegea, especially watu ambao tumetoka pwani. Kumekuwa na hiyo kasumba kwamba wanawake wa pwani ni wanawake ambao wamechoka, lakini yeye kwamba amejitolea, anapambana. Na by the way, kuna changamoto nyingi. Saa nyingine unapika chakula unapata labda ya changamoto ni nyingi. Wakati nikizungumza naye ananiambia kuna wakati anapika labda unapata chakula hakiendi vile anavyotarajia, lakini havunjiki moyo, bado akiamka asubuhi asema anapambana. And by the way, wapishi ni wengi, lakini how she does it, she does it differently. Yani she's so creative, very consistent and very hardworking. Kwa hivyo mimi kama mwanamke nataka kumwambia yeye amekuwa kielelezo chema kwetu. Kwa hivyo hata kama sisi twapambana, lakini na yeye tunamwangalia kama role model. Kama anapambana, hakuna mwanamke ambaye atashindwa by the way. Yeah, hakuna mwanamke ambaye atashindwa.
Najua kuna vitu vingi sana ambavyo vimekufurahisha leo. Kimoja,
Kimoja ni support ya wanawake. Wanawake wamejitolea kuja kumsupport mwanamke mwenzao. Hiyo mimi imenifurahisha sana. Maisha yamebadilika. Kitambo ulikuwa unaweza kuona mwanamke sema, mimi siwezi enda sherehe ya usiku. Watu wameacha vitanda vyao, wameacha familia zao, wakasema you want to support mwanamke mwenzetu. Hiyo imenifurahisha. Kitu kingine, wanaume kama wewe ambaye pia licha kwamba uko kazini, lakini umesema lazima ufanikishe jambo la mwanamke. Hilo by the way limenifurahisha zaidi. Chengine ni kuonja chakula kitamu. Dida anapika. Na kutokana na hilo nataka kuambia wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao, tafadhali tumpe support. Support iko mara nyingi. Kuna support ya kwenda kumpa kazi na kuna support ya kumpendekeza kwa watu. Kwa mfano unafanya kazi kwenye kampuni, labda mna end of year party, definitely mnataka chakula. Sema Dida yupo na atatuletea chakula kizuri. Kwa mfano labda wewe umepata tenda, unasema wacha tenda hii nimpe Dida, na bila shaka she will deliver because she's very flexible when it comes to preparing food. Yani yeye yuko vizuri. Ukisema unataka hiki, atakutengenezea kitu ambacho utafurahi. Kwa hivyo mimi nasema nimefurahishwa sana na watu kuja kumsupport. Yeah.
mtu akikuhitaji na kupataje?
Mimi niko kwenye mitandao ya kijamii, mitandao yote, Facebook, niko kwenye mtandao wa TikTok, niko kwenye mtandao wa Instagram. By the way, wengi wananifahamu kama Tatu wa Chachandu za Harusi. Niko TikTok, nafanya harusi, na hoji maharusi namna walivyopatana. Lakini pia I want to tell you, I both do weddings and corporate events. Yeah.
Asante sana na hongera sana na kila laheri.
Pia wewe asante sana, kazi nzuri na nitakufuatilia, tuendelee kupambana, tutafaulu.
Asante sana. Sisi kwa sisi.
Asante, thank you so much. Sisi kwa
Thank you so much. Bana, ni MC ambaye leo kwenye hafla ya Didashebbs leo anasherehesha. Unasikia, waweza mfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hakikisha kwamba tumefika hapa ili kuonyesha usapoti ya kila mmoja. Shampuzy Media of course tuko ndani kukuletea mastori.
Naomba tuweze kueneza ujumbe kwamba dada yetu kazi anaijua, dada yetu anapambana, yeye ni jembe.
Kwa hivyo anahitaji support yetu. Wale ambao wanatufuatilia kutoka mitandao ya kijamii, what we need from you is support. Let us support our sister. She's very hardworking, she's very consistent, na bila shaka ana heshima zake and very flexible by the way. Kwa hivyo chochote unachohitaji, ikiwa wageni wako katika shughuli yako, tuseme wanataka buffet, basi she's there for you.
Wewe.
Akisema ya kwamba hapana, wageni wangu wanataka biriani ile first class, I'm telling you she's going to deliver. Kwa hivyo let us support her, tumshike mkono na bila shaka ataweza kufika pale ambapo leo anahitaji kufika. Kwa sasa nyingine ambayo itakuwa inaingia kwa sasa, na wataanza na kile kibao cha Mama Amina. Dadangu Ndhambi pia yuko hapa, and by the way pia yeye anafanya kazi nzuri zaidi ya chakula. Kwa hivyo sote tunasema tunawasupport. Kwa wale wanawake ambao mmetoka majumbani, mmeacha familia zenu, mmekuja kumsupport dada yenu, I want to say thank you so much. Thank you for coming. Thank you for your support. By the way, you're so amazing. Na pia kuna wale wanaume ambao wamesema we want to support our sister. Tunataka kumsupport mama mjasiriamali. Nataka kusema thank you so much, be blessed. Na wakati wowote ukimsupport mwanamke, basi umesupport dunia nzima, na bila shaka dunia itaweza kuendelea. Jamani, shughuli yetu raha si raha. Jamani, wapi vigelegele vya Dida nyie? Karibuni sana jamani, hii leo ni usiku mzuri, usiku wa kumbukumbu, usiku jamani ambapo tunazindua rasmi jambo muhimu kwa dada yetu Dida. Dida bila shaka amejitahidi, kwa hivyo na sisi tuweze kumpa support. Wanabendi, tafadhali mtupe burudani. Alafu in the next like 30 minutes we are going to launch Didashebbs Catering. Babake iko hapa na bila shaka miongoni mwa zile hotuba ambazo atatoa babake mzazi atakuwa na mengi ya kutuambia, ambayo si tu jamani itakuwa ni ujumbe, lakini itakuwa ni kutupa motisha wa kupambana sisi kama wajasiriamali. Karibuni sana. Sema jamani, wanataka kwa Mama Amina. Jamani, wapi vigelegele vya Dida nyie? Naomba niwakaribishe sana wageni wetu ambao wako hapa, niwakumbushe tu kwamba we are all here because of Dida. Dida jamani, leo ana actualize ile dream yake ya kwamba yeye anataka jamani kuwa the best caterer in town. Hii leo yuko hapa. Dida alianza tu pole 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 pole, lakini through consistency and hard work Dida leo yuko hapa. Karibuni sana wageni wetu, wale ambao wamekaa mmetulia. Najua kuna wale ambao wana hamu ya kuweza kuonja chakula kitamu cha Dida. I want to tell you chakula kipo. Nafikiri tukiangalia pale mnaona mambo ni mazuri zaidi. Karibuni sana. Wanabendi watakuwa wanatutumbuiza, alafu baada ya hapo tunaenda kwenye ile official launch. Mgeni wetu wa heshima, dada yetu Mheshimiwa Tatu yuko hapa. Anytime from now watakuwa wanakwenda kuzindua rasmi Didashebbs Catering kwa mara ya kwanza, na pia vile vile nao basi nafikiri wengi watasema mimi sitaki kuonesha, lakini uzuri kwamba tuko na Brinax Appliances East Africa, popote ulipo wana deliver. Kitu unachohitajika kufanya ni kununua tu na kuweka kwenye jiko lako. Na leo yuko hapa kwa ajili ya kumsponsor dada yetu. Naomba nisiwe mwingi wa maneno kwa hivi sasa. Kwa heshima na taadhima wageni wetu, naomba niweze kumwalika dada yetu wa siku, mgeni wetu, tunu yetu, dada ambaye alikuwa na ndoto na hii leo anasema ndoto yangu imetimia.